Leo hii tumesaini mkataba karibia hizo milioni 40 kwa siku 7, yani wiki moja.
Milioni 40 kwa wiki, yaani mkataba unakuwa umekwisha.
Klabu gani inafanya mambo kama wenzetu? Yani hata tu yani wale sponsor kwenda nao kwenye klabu bingwa hawana. Wamebandika mawili mawili mpaka kafu wamemwambia toeni uchafu nini mnaweka hapa. Lakini sisi angalia pale tuna Wizon, sio kuna Haya, GSM. Yani watu wanamwagika na wengine wameongezeka leo. Milioni 40 za siku 7. Wenzetu wanazitoa wapi? Timu inagongana kule njaa kambini, watu wanakimbiana kule. Hakuna msosi, watu wamekimbia. Hela zote wanafungia ndani, sio kina nani Mangungu, sio nani wanafungia hela ndani, watajua wao. Kule klabuni watu wanakimbia njaa kali. Watu wanapigwa kama vile hawana akili timamu, wanagombana wenyewe kila siku. Timu imetoka sare nyumbani na ASEC Mimosas. Haya akienda kule huyu sitakuwa ni mboga hii. Itakuwa ni mboga ile. Kwa hao wewe waache waende, na sisi tunaendelea kuwaombea. Yani umaneni, yani bado hamjasema. Yani mpaka mseme.
Na tukiwaangalia, nadhani umemgusia mtani, hali alionayo hivi sasa sio shwari sana. Tumeangalia baada ya kupata sare dhidi ya hawa ASEC Mimosas, hali imekuwa sio shwari, kumetokea mpasuko wa mashabiki kutaka viongozi wajiuzuru. Ninyi kama Yanga mna lipi la kuambia hawa wenzenu hivi sasa kwa hali walionayo?
Mpira wa propaganda umeshapitwa na wakati. Yaani mpira wa kuanza kudanganyana ni mambo ya kizamani. Unalishwa matango poli kwamba fulani ana uwezo kufanya hiki, fulani ana uwezo kufanya hiki, kumbe mtu hana huo uwezo. Sisi bado tushatoka huko, tunamshukuru Engineer Hersi. Sasa hivi anafanya vitu ambavyo ni professional. Unaona kabisa ni mtu ambaye anajitambua. Anafanya kazi kwa weledi, anajua anachokifanya. Unachukua kiongozi ambaye hajui hata kupiga danadana, wa nini? Anaujulia wapi mpira? Watu kila siku wanapewa, watu kudanganywa, walikuwa wanaletewa kina Manzoki hapa, sio kina Adebayo, sio kina nani, wako wapi? Mwisho wa siku mnaletewa kina Sawadogo. Yaani anakuja Manzoki kwenye uchaguzi uwanjani wanakuletea Sawadogo. Ah, Sawadogo naye ndio yuko wapi sasa? Mambo kila siku vululu vululu. Oh, tumemuiba mchezaji airport, amekuja amejiweka na bleach kama Pacome. Unaweza kuwa Pacome shehe wangu. Kuwa Pacome sio kitu kidogo mzee. Ile ni issue kubwa, ile ni mashine ya kazi. Sasa hawa ndugu zetu hawa, mimi bana, kwanza wanavolumbana mimi nafurahi, wala nisikufiche ndugu yangu, wala si mnafiki. Yaani nafurahi mno, yani wanavolumbana mimi nafurahi, yani ndo raha yangu mimi. Waendelee hivi hata miaka 50 ijayo hivi hivi. Yaani wasielewane.
Kwa nini
Kwa sababu hawa watu wanatusumbua mno. Hawajui mpira, madunduka hayaelewi, ni mambumbumbu. Kama kiongozi wao tu aliwahi kusema kama hakuna mashabiki ambao ni mambumbumbu kama mashabiki wa Makolo. Alishasema kiongozi wao mkubwa kabisa. Sasa kama ni mambumbumbu wanatusumbua sisi, kwa nini ndio kutusumbua mambumbumbu? Yaendelee kulumbana, yani yasipoe, yani hapo bado. Mangungu usitoke, tutakuchangia hata hela, usio unatoka hata ndani, wewe komaa.
Mangungu akomae?
Akomae asitoke. Aendelee kuwaletea kina Sawadogo, leta ongeza kina Kapama, kina urudisha na kina Kiombo, weka hapo. Wani mpaka waseme hawa.
Na katika mpasuko huu ambao alioko nao hivi sasa, kuna kocha mpya kasajiliwa, hali itakuwa iko vipi? Kikosi hakiko fresh, na kocha ameshatangazwa.
Huyu kocha ambaye amalizagi msimu. Kocha amefundisha timu 8 kwa misimu miwili. Sasa nafikia hapa takaa. Kocha kashaona maandamano, unafikia atakuja Tanzania. Mpaka sasa nasikia kaweka mgomo kocha. Kocha kagoma kuja Tanzania kwa sababu ameona timu inalumbana. Timu imetoka sare, wamegoma kutoka uwanjani. Viongozi wamefungiana ndani, wanapigana ngumi mle ndani. Mimi nilikuwa na shauri tu. Viongozi wa Simba zile ngumi zilizokuwa wanapiganiana kule ndani wangewaita Azam, zikarukwa live kama vile zinavyopigwa hizi za kina Dula Mbabe, wakina Twa Kiduku. Tungekuwa tunacheki live zile ngumi zile na mangungu na kina Try Again zinavyochapwa mle ndani. Yani ingekuwa raha sana yani. Sasa sio wanajificha ficha. Huko sisi tushatoka. Unajua kuna kitu ambacho nakisema msemaji wetu sisi Ally Kamwe, anasema tumewaacha mbali sana. Ndio sehemu kama hizo. Huwezi kukuta mashabiki wa Yanga wanakaa barabara wanazomea wachezaji wao. Haijatokea sisi issue kama hizo. Ila wao makolo. Yaani unajua ila blazo ukiitwa kolo. Unajua binafsi unaweza ukarusha hata ngumi ukijua tafsiri ya lile neno kolo. Sasa kwa sababu yao ni makolo, hayaelewi kitu, ndio maana tunayaacha hivyo hivyo makolo. Yaendelee kulumbana. Jamani, lumbaneni. Bado Saidoni mdogo sana na miaka 24 yule, ukomaeni naye. Yaani hawa paka waseme hawa.
Mpaka waseme.
Wasifukuze mtu, waacheni hawa wazee. Si mmesema nyinyi ndio mmesema kijiji bila wazee akina busara. Sasa komaeni na wazee wenu. Hao ni ASEC Mimosas, mmetoa sare. Mnasema eti mnaenda kuwapiga Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy amefanya nini kule Mwarabu?
Kampiga mbabe mliokuwa mnamuogopa kwake. Haya, mnaenda kwake mnafanya I say, hey, nyinyi.
Hali sio shwari.